Mungu akubariki kwa kupata neema hii ya kuhudhuria katika ibada ya siku ya leo. Amini, ni neema kubwa sana uliyoipata ya kufika kwenye ibada hii. Kumbuka ibada tulionayo leo ni ibada ya kuanza mwezi wa 9 na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayetufuatilia kwa njia ya Radio Uhai, endelea kutufuatilia tu kwenye mawimbi haya ya 94.1 FM. Ni ibada inayoruka moja kwa moja kutoka kanisa la Efeso Life Church Bomba Mzinga. Ni ibada ya maombi ya kuanza mwezi wa 9 na Bwana. Na leo tutakuwa na maombi mahali hapa. Kwa hiyo ukiwa unatufuatilia kwa njia ya radio, ungana nasi tu katika radio na katika maombi haya na katika ibada hii. Liko jambo ambalo Mungu atatenda kwa ajili yako. Lakini kuna wengine ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao katika chaneli yetu ya YouTube ya Efeso Life Church TV. Endelea kutufuatilia na endelea kutazama video yako mpaka mwisho, na ungana nasi katika maombi haya. Nakwambia neno la Mungu la siku ya leo litakutoa mahali pamoja na kukupeleka sehemu nyingine, pale tu utakapokuwa na imani na Mungu wako. Kumbuka, imani yako ndio inayokuponya. Mungu wetu hana umbali. Mahali popote ulipo, Mungu wako yuko hapo kukusaidia. Kwa hiyo unapotazama video hii, tazama tu ukiwa na imani ya kwamba yuko Mungu ambaye atakuhudumia siku ya leo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa 9, tunapoanza mwezi wa 9 katika ibada ya anza mwezi wa 9 na Bwana Mungu amenipa ujumbe wa kusema na wewe siku ya leo, katika siku ya kwanza kabisa ambayo tutatembea nayo katika maombi ya siku hii ya leo. Ni ujumbe mmoja wa somo linalosema maombi ya kubomoa au kuvunja kuta za maadui. Maombi ya kuvunja au kubomoa kuta za maadui zilizokuzunguka ili usiweze kusonga mbele. Maombi ya kuvunja kuta za maadui zilizokuzunguka siweze kusonga mbele na kurudishiwa haki yako iliyoibiwa na adui. Nitarudia tena, maombi ya kuvunja kila kuta za adui zilizokuzunguka na kurudishiwa haki yako. Kumbuka, tunaposema kuvunja kuta ni maombi ya vita, na baada ya kupigana vita kinachofuatiwa kurudishiwa haki yako ambayo iliyokuwa imenyang'anywa. Kumbuka Yesu anaposema mtu mwenye nguvu anapoilinda nyumba yake, nyumba yake inakuwa salama na vitu vyote vilivyomo humo. Mtu mwenye nguvu mwingine anapokuja kwa huyo mtu akiwa na nguvu kuliko mwenye hiyo nyumba, mwenye hiyo mali, huyo mtu akija na nguvu atapigana na huyo mwenye mali. Baada ya kupigana naye akimshinda, atamwibia hata zile mali alizokuwa nazo. Ina maana gani? Unapokuwa ndani yako una haki ambayo Mungu kakuwekea. Kumbuka, haki tunayozungumzia ni ile ambayo Mungu alimkusudia mwanadamu aweze kuipata anapokuwepo hapa duniani. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa kusudi maalum. Siku zote nakwambia, haujazaliwa wewe kwa bahati mbaya. Hata kama unajidharau na kusema ya kwamba ulizaliwa nje ya ndoa, ni mtoto ambaye ulizaliwa nje ya ndoa, kuzaliwa kwako hivyo hivyo, hata kama ulizaliwa nje ya ndoa, ulizaliwa kwa kusudi maalum na kwa lengo maalum ambalo Mungu alikukusudia. Na ulipozaliwa, ulizaliwa na haki ambazo ulistahili kuweza kuzipata kwa sababu ni za kwako ambazo Mungu alikuumbia, alikuwekea. Mungu alipomuumba mwanadamu Bado hajanielewa. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini pale bustani ya Edeni na kupoteza haki yake ya kumiliki na kutawala vitu vyote vilivyoko chini ya mbingu, mwanadamu alipofanya dhambi tu, mahusiano yake na Mungu yakapotea, akajikuta laana imeingia na akapoteza haki yake ya kumiliki vitu vya hapa duniani. Ile haki ambayo alitakiwa awe nayo mwanadamu ikabebwa na shetani. Shetani yeye ndiyo akawa na haki ya kumiliki vitu vyote vya duniani. Tuko pamoja? Tuko pamoja, mwana wa Mungu. Kwa hiyo shetani alipopata umiliki huo kupitia Adamu kuasi amri aliyoambiwa na Mungu pale bustani ya Edeni, shetani akapata hiyo haki. Sasa Mungu akaona nifanyaje? Nitengeneze mpango mwingine wa Adamu wa pili aje duniani arejeshe mahusiano yale yaliyopotezwa na huyu mwanadamu. Huyo akija hapa duniani amsaidie huyu mwanadamu aliyepoteza haki yake Edeni, ile haki yake iweze kurudishwa tena kwake. Ndiposa Mungu, neno la Mungu linaniambia, akamtuma mwanaye wa pekee, yaani Yesu Kristo, akaja duniani hapa kwa kusudi tu moja, amkomboe mwanadamu ambaye alikuwa amekamatiliwa na ufalme wa shetani. Akishamkomboa kutoka kule kwenye ufalme wa shetani, amweze kumrejeshea haki yake yote iliyokuwa imepotea bustani ya Edeni. Ndio maana unapoona Yesu anapokuja duniani, anapokutana na shetani kule jangwani ili ajaribiwe, katika majaribu ambayo shetani anampa Yesu, anamwambia nisujudie mimi, ukinisujudia mimi nitakupa miliki zote za duniani, kwa sababu mimi ninampa nimtakaye. Unaweza ukajiuliza, Yesu ni Mungu, kwa nini shetani amwambie Yesu Kristo ya kwamba ukinisujudia mimi nitakupa mali zote za duniani, wakati Yesu ndiye mmiliki? Sikiliza, Mungu wetu ni wa haki. Wakati huo Yesu alikuwa bado hajasulubiwa msalabani. Ina maana ile haki ya kumiliki vitu vyote vya duniani alikuwa nayo bado nani? Shetani alikuwa amekamatilia. Ndio maana anamwambia shetani, anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa miliki zote za duniani na mali zote, kwa sababu wakati huo Adamu alikuwa amepoteza haki yake ya kumiliki pale Edeni, na haki alikuwa nayo shetani hapo. Lakini Yesu alipokuja msalabani duniani akakubali kusulubiwa msalabani. Ndio maana Yesu akavaa taji ya miiba, akagongelewa misumari, akatobolewa miguu na mikono yake, akatobolewa na ubavuni, damu na maji vikatoka. Kwa nini? Alikuwa na kusudi tu moja, akukomboe mwanadamu uliyekuwa umekamatiliwa pale na shetani, aliyekusaidia mwanadamu uliyepoteza haki yako pale bustani ya Edeni, ili haki yako iweze kurudishiwa tena. Tuko pamoja, mwana wa Mungu? Ndio maana leo nimekuletea somo hili ya kwamba maombi ya kuvunja kila kuta zilizokuzunguka, kila kuta zilizokuzuia usiweze kusonga mbele. Baada ya kuvunja hizo kuta zilizokuzingira, baada ya kuta hizo kuvunjika, kinachofuata ni nini? Ile haki yako ambayo ulistahili uweze kupata irudishwe tena, kwa sababu haki yako imemezwa na mizimu ya ukoo, haki yako imemezwa na madhabahu ya shetani. Sasa ili ile haki yako iweze kurudishwa, ni lazima kwanza aliyeshikiliwa apigwe chini. Akishapigwa chini aliyeshikilia, ndiposa ile haki yako inaweza kurudi, kwa sababu atake asitake lazima arudishe. Kwa nini? Moto umekwisha kumwakia, hana mamlaka tena ya kushikilia. Saa hizi bado kashikilia haki yako. Kwa nini? Bado amekuwekea kuta za ufahamu wako umekamatiliwa.
Amen.
Kama na mtu analizika na kula ugali dagaa, naona ndiyo maisha Mungu aliyonichagulia. Ukikutana naye ukimwambia kulikoni ndugu yangu, akwambia vidole havilingani ndugu yangu, kuna kingine kifupi, kingine kirefu. Kwa hiyo wewe Mungu kakupa. Sasa wote tukiwa matajiri, ni nani akamuombe mwenzie? Kwa hiyo wewe Mungu ndiye alikuchagua wewe maskini ukaombe. Nini? Zile kuta zilizomzunguka zimekamata mpaka na ufahamu wake, anajiona yeye ni wa hivyo hivyo. Si kosa la kwake, kosa la kuta zilizomzunguka. Hello?
Huwezi kupata haki yako ya kuinuliwa kihuduma yako ikiwa bado kuna kuta zimekuzunguka. Tuko pamoja mwana Mungu. Hauwezi kuwa mlisi wa baraka za Ibrahim, Isaka na Yakobo ikiwa bado kuna kuta zimekuzunguka. Sharti kwanza kuta zidondoke, alafu kuta zikisha dondoka ndipo unasema ya kwamba hapana, ninahitaji na baraka zangu zote zirejee. Aliyekamatilia anaanza kuachilia, kwa sababu ile nguvu aliyokuwa anajivunia imeondolewa. Tuko pamoja mwana Mungu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Tunaanza hapo. Kitabu cha Isaya sura ile ya 42 mstari wake wa 22 inasemaje hapo?
Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Linasemaje? Kamatilia hapo hapo. Isaya anaandika ya kwamba watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Ukumbuke Isaya ni nabii ambaye alikuwa akifanya kazi yake ya unabii katika mji wa Yuda, na yeye alikuwa akiishi pale Yerusalemu. Na kazi ya nabii Isaya kutoa unabii ilianza pale tu mfalme Uzia alipokufa. Sasa Isaya anapofanya kazi yake ya unabii pale Yerusalemu, akiangalia taifa la Israeli wanapoteseka na shida, wanapoteseka na mateso, Isaya anajiuliza ni kwa nini watu wa Israeli wanaye Mungu aliye mkuu, lakini bado wanateseka, bado wanasumbuka na magonjwa, bado wanateswa na umaskini na njaa, wakati Mungu waliye naye ni mkubwa. Sasa Isaya anapotazama jambo hilo, anagundua mambo haya ya kwamba kumbe watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Hello. Tunaposema kuibiwa maana yake nini? Kwamba ulikuwa unastahili kuwa mtu fulani, lakini akatokea mwingine akaiba ile haki ambayo inakutambulisha wewe ni mtu fulani. Baada ya kuiba ile haki ukajikuta unabakia empty, na alipojua kwamba kaisha kukuibia haki yako, akajua kwamba ukitambua ya kwamba haki yako ni kitu fulani utaidai haki yako, akakuzungushia ukuta. Lengo la ukuta ule ili usije ukaona haki yako ni ipi ukaitafuta. Isaya anagundua ya kwamba kumbe shida walionayo watu hao wameibiwa. Baada ya kuibiwa wakatekwa. Nini maana ya kutekwa? Ni kuwekwa chini ya ulinzi wa, ni kuwekwa chini ya, maana anajua ya kwamba baada ya kumwibia huyu, akigundua kwamba nimemwibia atadai haki yake. Kwa hiyo anachokifanya anakuweka chini ya ulinzi wao ili uweze kubaki chini ya mamlaka yake. Anaendelea kusemaje?
Wote wamenaswa
Wote wamenaswa.
katika mashimo, wamefichwa.
Chukua maiki nzuri, nimeanza kulikwaza mapema mno. Inaendelea kusemaje?
Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza,
Wote wamenaswa katika mashimo na wameshikwa katika magereza,
wamekuwa mawindo,
wamekuwa wao ni mawindo,
wala hapana aokoaye.
wala hakuna mtu hata mmoja anayeokoa.
Wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka, yani wamewekwa chini ya ulinzi,
wala hapana asemaye rudisha.
wala hakuna hata mtu mmoja anayesema rudisha. Isaya anapoanza kuandika kwenye mstari wa 22, anaanza na kutazamisha vitu ambavyo vinawatesa wana wa Israeli. Anasema kumbe watu hawa ni watu waliotekwa na kushikilia na kutekwa, ni watu walioibiwa na kutekwa na kunaswa. Wamenaswa wapi? Anasamalize huko mbele, anasema ya kwamba wamenaswa katika mashimo na wamewekwa chini ya ulinzi kwenye nini? Kwenye magereza. No.
Amen.
Kuna watu wanaishi wanaendelea na maisha yao, kumbe wako kwenye chini ya gereza pasipo wao kujua. Kumbe kuna kuta zimewazingira pasipo wao kujua, na wanajifariji ya kwamba ni majaribu napitia. Sikiliza, kuna majaribu na kuna ukuta wa shetani. Si kila magumu unayopitia ni majaribu. Ndio maana umeomba na kuomba bado yameng'ang'ania, alafu unasema ni majaribu napitia. Hapana. Kuna mengine ni majaribu kweli, lakini kuna mengine shetani amekamatilia tu ile haki yako Sorry, sorry, kati yeye ndio kakanyagwa. Wakitembea barabarani, hata hajajikwaa akajigusa tu kidogo, anamwambia mchumba wake, sorry, umeumia, ngoja aingie kwenye ndoa. Ile sorry inakuwa historia tena. Nini kilichotokea wakati wa uchumba? Alikuwa na ile haki ya kuingia kwa yule mwanamume, na ndani yake alikuwa kabisa anastahili kukaa kwenye hiyo ndoa. Ndio maana huyo mchumba wake alimpenda na akafikia hatua ya kuingia kwenye agano la ndoa na yeye. Sasa baada ya kuingia kwenye ndoa, watu ambao hawanaga kazi, yule mtu akawaona ya kwamba wanaingia, akajua muda wangu wa kupata sadaka umefika, akawatazama ili aweze kupata sadaka. Ikawaje?
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasemaje? Tuangalie sisi.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu,
Petro akamwambiaje? Sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ni hiki, nilicho nacho ni hiki ndicho ninachokupa.
lakini nilicho nacho hicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende.
simama uende. Akamshika mkono wa kuume
Alipomuona kwamba yule kiwete anazidi kuzubaa, Petro akamshika mkono wa kuume akamwinua.
akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake
Ghafla vifungo vya miguu yake na nyayo zake, nguvu ya Mungu ikaingia hapo.
vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaangaza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Akainuka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu aliye hai. Pigia Yesu makofi aliye hai.
Amen.
Jesus. Endelea hapo chini, inasemaje?
Watu wote wakamwona
Watu wote wa hekaluni wakamwona akienda akimsifu Mungu.
akienda akimsifu Mungu. Amen.
Ameendelea hapo chini, bado kuna kitu nakitafuta.
Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka
Wakamtambua ya kuwa ndiyo yule aliyekuwa anakaa mlangoni akiomba sadaka pale kwenye mlango mzuri wa hekaluni.
penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Wakajana nini? Ushangaa, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Piga Yesu Kristo makofi mengi, pigia Yesu.
Amen.
Sikiliza nikwambie, ni habari ya Petro na Yohana. Neno la Mungu linaniambia Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni kusali kila siku saa 9, muda wa kusali. Walipoingia pale hekaluni, kulikuwa kuna kiwete mmoja. Kazi ya yule kiwete, Biblia inaniambia siku zote walikuwa wanakaa pale mlangoni, yule kiwete anaomba sadaka kwa watu waliokuwa wanaingia. Ile hekalu la Kushangaa, yani surprise. Na mimi nataka nikwambie hivi, wale wachawi waliokuroga na kusema hutainuka, wale wafanyabiashara wenzio waliokuwa wanakuja wanamwaga dawa kwenye biashara yako, wanasema asiuze, abaki tu hivyo hivyo. Na wewe ukianza kuuza biashara, matembele mpaka jioni yanabaki, ukienda kupanga nyanya zinabaki. Katika mwezi wa 9 tunasema hivi, Mungu akubariki. Katika mwezi wa 9 yako malipuko ya nguvu ya Mungu yanaenda kushuka. Walikuwa na kuona unaona biashara haiendi, watashangaa, si ndio huyu alikuwa na shilingi 200 imekuwaje? Watastaajabu wao na wao. Sikiliza, hauna haja kuogopa kuta zilizokufunga. Jioni ya leo nataka nikwambia kwamba haijalishi kuta iliyokufunga ni kuta gani, lazima ikabomolewe. Na katika mambo ya mwezi wa 9 mambo ni moto, mambo ni fire. Alafu tunasonga mbele. Wakikuuliza kwamba imekuwaje, mbona unabarikiwa biashara yako, utawaambia hivi, mambo ni moto, mambo ni fire. Mungu akubariki. Neema ya Mungu itembee na wewe, barikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, tembea na kitu hii tu kwamba imekuwaje, mwambie Mungu amenikumbuka. Mungu akubariki mtoto mzuri. Haleluya. Hebu punga mkono wako namna hii kama unanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus. Sikiliza, hebu kasome andiko jingine hapa. Kuna nondo nyingine tena hapa. Samueli, ile kitabu cha Samueli. Jesus. Kitabu cha Samueli wa pili sura 22 mstari wa 29 mpaka 30 inasemaje hapo? Fungua kitabu kile cha Samueli wa pili sura ile ya 22 mstari wake wa 29 na wa 20 inasemaje? 29 mpaka ule mstari wa 30. Semaje hapo? Semaje kama umefika sema hapo. Inasemaje? Jesus, Jesus, Jesus.
Neno la Mungu linasema, maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu, maana hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, na kwa habari ya amri zake sikuziacha.
Yeah. Nimezishika njia za Bwana.
Nami nalikuwa mkamilifu kwake, nikajilinda na uovu wangu.
Hebu achana nayo, fungua Samueli wa kwanza. Ni Samueli wa kwanza sura ile ya, fungua Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30 inasemaje hapo? Samueli wa kwanza 29. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 29 mpaka mstari ule wa 30 inasemaje? Jesus. Amini Mungu katika mwezi wa 9 ni mwezi mwingine tena, inasemaje hapo? Msomaji wangu naona bado anatafuta hapo, sikiliza, nimsaidie hapa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa 29 na wa 30 inasemaje? Jesus. Okay. Ngoja nimsaidie hapa. Nifungue hapa, naona Biblia yake haina hiyo kitabu. Niangalia hapa. Kitabu cha Samueli wa pili. Okay. Jesus, Jesus. Nasemaje hapa? Hii kitu siwezi kuiacha. Mungu anakusudia kugusa watu wake hapa. Jesus. Jesus. Hapo inasemaje? Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 29 na wa 30. Msomaji, wewe umesema haipo, inasemaje hapo?
Neno la Mungu linasema, basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati.
Kitabu cha Samueli wa pili sura 22 mstari wa 29 na wa 30. Kaa chini nitasoma mwenyewe. Neno la Mungu linasema, Biblia yangu inaniambia kitabu kile cha Samueli wa pili sura yake ya 22 mstari wa 29 na wa 30, neno la Mungu linasema, kwa kuwa wewe u taa yangu, ee Bwana, na Bwana utaniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nalifuatia jeshi, Kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi zake Bwana zimekamilishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Daudi Samuel anaandika ya kwamba Daudi anasema hivi ya kwamba Bwana ni nuru yangu, ataniangazia gizani. Anasema katika mstari wa 30, kwa msaada wa Bwana nitalifuatia jeshi, na kwa msaada wa Bwana nitaruka ukuta, kwa sababu ahadi zake Mungu ni za milele na yeye Bwana anazitimiza. Sikiliza, haijalishi kuna ukuta maadui zako wamekuwekea ili usiweze kuvuka hapo. Amri ni moja tu katika mwezi wa 9 ya kwamba watake na wasitake, kwa nguvu ya Bwana tunaruka ukuta wote wa maadui waliotuwekea. Haijalishi kuta walizoweka wamejengea kwa nondo za kubwa za aina gani, itakapopita pigo lifurikalo lazima kuta idondoke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baada ya kuta kudondoka, ni nini kinatokea? Lazima haki yetu iliyoibiwa irudishwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haki yako iliyokuwa imeibiwa na adui, haki yako ya mafanikio iliyokamatiliwa na adui, kwa jina la Yesu Kristo lazima irudishwe. Jesus. Wengine bado hawajanielewa, wengine bado hawajaelewa nasema nini. Hebu fungua Yoeli 2:25. Yoeli 2:25, msomaji atasema na hiyo haipo. Yoeli 2 mstari wa 25 inasemaje hapo? Nataka nikaombe na watu hapa. Nataka nikamwambie Mungu kwa habari ya watu moja hapa. Jesus, Yoeli 2:25 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Inasemaje hapo? Mungu anasema nitawarudishia ile miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu kati hapo pengine usiangalie.
na parare na madumadu.
Mungu anasema ya kwamba nami nitawarudishia miaka yote iliyoliwa na madumadu na palale na nzige. Maana yake nini? Ikiwa adui aliiba haki yako akakupandikizia uharibifu, sikiliza nikwambie, jioni ya leo tunakwenda kuangusha kila kuta zilizokushikilia. Baada ya kuta zilizokushikilia kuanguka, haki yako iliyoibiwa inarudishwa tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengine bado hawajanielewa. Sikiliza, magonjwa si haki yako, kuitwa mgonjwa si haki yako. Haki yako ni kuwa mzima, maana neno la Mungu linaniambia katika kitabu cha Yohana 10 ile mstari wa 10 ya kwamba Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ina maana magonjwa si haki yako. Ndio maana leo Mungu kanipa neema na ufunuo ya kusema na wewe ya kwamba ni mwezi wa kuinuka na kutembea mbele, na leo tunatembea na jambo tu moja, kila kuta zilizokushikilia zidondoshwe chini, na baada ya kuta kudondoka, haki yako iliyoibiwa inarejeshwa tena. Sikiliza nikwambie mama yangu, kutokuwa na amani kwenye ndoa si haki yako. Haki yako ni kuwa na amani kwenye ndoa. Amani iliyoibiwa iwe iliibiwa na kahaba, moto unarudi huko, moto unakwenda huko. Ikiwa kuna kahaba kashikilia mume wako, mwambie kahaba umekosea namba, iko moto unashuka, maana mwezi wa 9 mambo ni moto, mambo ni fire. Alafu tunakwenda mbele. Haijalishi kuna wachawi walichukua nyayo zako wakapeleka kule kwenye madhabahu zao, wakasema tumemaliza na tumesaga kabisa. Hawajamaliza, ndiyo kwanza pati linaanza. Waambie ndiyo kwanza pamekucha. Ni lazima Jehova ajulikane kwamba ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima bendera ya ushindi inyanyuliwe, ijulikane kati ya shetani na Mungu ni nani aliyemuumba mwenzie. Sikiliza, shetani ni kama simba, lakini Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Kuna tofauti ya kati kama simba na simba mwenyewe. Simba ni original ambaye ni Yesu Kristo. Sikiliza, yatosha ulivyokuwa umeteseka mama yangu, yatosha ulivyoteseka mama yangu. Mwezi wa 9 Mungu kakusudia ya kwamba utoke mahali ulipo uanze kwenda mbele, kama yule kiwete ambaye Niende hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama una imani, inua mkono wako kulia juu, sema napokea kwenda ng'ambo nyingine, mwambie napokea kuinuliwa viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Sikiliza nikwambie, haijalishi kuna watu walikuwa wananufaika na wewe kuwepo hapo. Yule kiwete aliyokaa kwenye mlango mzuri, kuna watu walikuwa wakijipatia fedha kupitia yeye na walikuwa wakinufaika, lakini baada ya yule kiwete kuponywa na kutembea, wale watu waliokuwa wakimchumia fedha kulingana na tatizo lake, habari yao ilikwisha. Haijalishi kuna watu wameiba baraka yako, wakabeba nyota yako, wakaitumia kwa manufaa yao, waliiba elimu yako, wakaitumia kwa manufaa yao. Siku ya leo ni mwisho, lazima haki yako irudishwe. Sikiliza binti, sura ya kuolewa unayo na shepu ya kuolewa inayo. Ni kwa nini wachumba wanakuchumbia wanakuacha? Sababu haki yako imekamatiliwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, waliobeba amri Jesus. Sikiliza nikwambie, tunaposema mwezi wa kuinuka na kwenda ng'ambo nyingine, hatuangalii watu wanasema nini, hatuangalii maisha yakoje, hatuangalii tunapitia nini. Tunachoangalia, tunainuka.